Ishi siku nyingi. Siku ya leo tuna neno nina neno la Mungu linaosema hali ya upendo. Upendo ule Mungu anatupenda nao. Saa zingine tumezingatiwa, tumefinyiliwa na mambo na hata tunasahau ya kwamba jinsi gani Mungu wetu anavyotupenda. Na siku ya leo nilipokuwa nikiuliza Mungu, sasa ninaenda Kiambogo na hao watoto wangu nimekaa kwa muda kama hatujanena pamoja na wao. Mungu, unataka niwaambie aje? Na neno lile Mungu alinipatia neno kuhusu upendo. Bwana atukuzwe. Upendo, jinsi gani Mungu anatupenda, sio sisi. Sasa alinionyesha, aliniambia jinsi neno lile ananipa ni la kuambia jinsi gani Mungu anampenda, anavyotupenda, anavyopenda hili kanisa la Mungu la Kiambogo. Si Mungu aliona pengine moyo wako umeshushika, pengine umesongwa na mambo na hujui, hata pengine unaenda kukata tamaa, lakini neno la Mungu akanipatia, akaniambia ya kwamba waletee hili neno. Neno linasema upendo wangu ulivyo mkuu. Na upendo wake ni mgani? Uko katika Isaia 49. Isaia 49 14 mpaka 16 inanena jinsi ya upendo. Tuone, tutafakari jinsi ya upendo ule Mungu anatupenda nao. Kifefe, pengine unaweza fikiria Mungu hakujui, hakuelewi. Kwa nini kuliamuka siku ya leo ukawa na haya na haya? Lakini Mungu anataka kukukumbusha aje ati upendo mwenye anakupenda, hata huyo mtoto umeshika hivi umpendi jinsi yeye anavyokupenda, anavyokufikiria. Anasema ya kwamba jina lako hata mfano wako uko katika paja la mkono wake. Bwana atukuzwe. Anataka kutuonyesha ati jinsi anavyotupenda. Kwa hivyo usijidharau. Anataka kutuonyesha upendo wake juu yetu ni upendo wa kiasi gani. Akatupa mfano na watoto hawa tunaowajua, pahali tumetoa, gharama tumeenda, wenye wametusumbua, wenye wamefika. Lakini hata kama hivyo umegharimia kupata huo mtoto kiasi gani, anasema ya kwamba ikiweko katika ratili yake na yako venye unapenda mtoto, kwa hakika yako atitaanguka chini, yake itakuwa juu zaidi. Upendo yule anakupenda naye. Kwa hivyo kwa nini tutakufa moyo? Sasa hili neno tutalisoma katika Isaia 49 49 14 to 16. Ni kwa sababu Mungu wetu anatupenda, anatupenda sana na anatujali, na saa zile anaona watoto wake kama jinsi tunavyoona watoto wetu. Na sikujua ni kwa nini Mungu alipenda kuniletea kutupa hili neno watoto. Watoto, anatupa mfano na watoto tunavyowapenda, yeye ni zaidi. Hebu ni tuombe, tusome katika Isaia 49 14 to 16. Lakini Sayuni asema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mama aweza kumsahau mtoto aliyoko matitini mwake akinyonya, wala asiwe na huruma juu ya mtoto aliyemzaa? Ingawa anaweza kusahau mimi, ingawa anaweza kusahau mimi, sitakusahau wewe. Bwana atukuzwe. Tazama, nimekuchora kama muhuri katika vitanga vya mikono yangu. Kuta zako zi mbele yangu daima. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Si mnasikia jinsi anavyotupenda? Ati sisi tunaweza sahau na huu mtoto tunanyonyesha. Na si tumeona wamama wengi wamesahau na watoto, amemgharamia mpaka amefika kuonekana, lakini ameweka ka paper bag, ameenda kutupa choo. Huyo ni mzazi.
Amefinyilia hata pengine hiyo shimo haingetoshea hata kichwa vizuri, lakini huyo mama anaweza mrapu vizuri, amuweke chini. Huyo ni mama amezaa mtoto, ameweka hivi. Mungu anasema yeye si ni zaidi ya huyo, kwa sababu yeye anasema hata kusahau. Kwa hivyo katika shida zako zote, jua ya kwamba hata kama kuna shida mahala hapo Mungu wako, kwa sababu anasema hata kusahau. Kwa hivyo hata kama ni shida unapitia, hata kama ni nini unapitia, hata kama ni challenges za aina gani, jua Mungu hata kusahau, kwa sababu katika hiyo shida atashughulikia. Bwana atukuzwe. Na ndio unasikia habari ya kwamba pengine ulipitia pahali ulikuwa mgonjwa na watu wakasema leo huyu ni mwisho yake, lakini kesho yake watakukuta kwa shamba yako. Lakini pahali ulikuwa umeonyeshana tumefikishwa pengine na ugonjwa ama na shida fulani, hiyo yote Mungu alishughulikia. Bwana atukuzwe. Alishughulikia hiyo mambo, ndiposa huko siku ya leo ameshughulikia mambo mengi, yale hatuoni na yale tunaona. Ni kwa sababu yale tunaona siku ya leo yako aje ni kukuamsha. Bwana atukuzwe. Ungejiamsha kama hakushughulikia, angesema hana haja na wewe, ama hangekuwa wa upande wako, nani angejiamsha siku ya leo? Si tayari ni kuonyeshana huu mzazi wetu upendo wake ni mkuu sana, upendo yake kati yetu katika mmoja, kwa kweli anatupenda. Ndiposa akakuamsha, akaanza shughuli za kwanza siku ya leo kukuamsha. Magi kukuamshia huyo mtoto, kukuamshia huyo mwingine alienda shule, asi amefanya kazi ya upendo ya kutushughulikia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tutaendelea nasi tukijua vile anavyosema ya kwamba ati ametuchora katika paja letu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kila asubuhi usijidharau, jinsi ulivyo uko mkononi mwake Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uhai, Mungu mwenye vitu vyote. Ni wakati tu hujafika akukabidhi chenye unakuwa ukiomba kila wakati, ama chenye unatamani. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo usijidharau. Wanakiambogo CFA, msijidharau. Nyinyi ni watu wa maana, kwa sababu hukuambiwa ati unapendwa na Uhuru. Bwana atukuzwe. Ati Uhuru anakujali sana, sijui nani gavana anakujali. Hapana, hapa umeambiwa ya kwamba Mungu mwenyewe Jehova anasema ya kwamba mama anaweza sahau na mtoto anayenyonyesha, lakini yeye hatawahi sahau na wewe. Kwa hivyo tujitie nguvu, hata kama tutapitia hali gani, tujue Mungu wetu amesema aje, hata sahau na sisi. Bwana atukuzwe. Na Mungu wetu si kama mimi ama mwingine. Pengine mwingine anaweza danganya na wanadamu watadanganya, lakini yeye ataishi akiwa mwaminifu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tuzingatie na tushike neno la Mungu jinsi linavyosema ati ya kwamba anatujali, anatushughulikia, ati hata tusahau. Bwana atukuzwe. Hata kama mashamba yanaonyeshana hadi, jua katika hiyo hali Mungu wetu ako pale, si anasema hata kusahau. Kwa hivyo kama shamba lako halikutoa vizuri, utakusema ya kwamba kama neno lake umesema hautanisahau. Hata kama mimea imekaa aje, hata kama kazi imekaa aje, hata kama hali imekaa aje, umesema ya kwamba hutanisahau na umenichora katika upaja wa mkono wako. Kwa hivyo kila asubuhi, kila lisaa, kila dakika anakuangalia hivi, na ndiposa kila wakati unapumua. Bwana atukuzwe. Ni kwa sababu anapokuangalia hivi, amefuatana na wewe kabisa, hajamalizana na wewe, hajamalizana na wewe. Kuna kucha na kuna kucha siku ingine, ingine na ingine, mwaka unaisha, mwingine unaisha, kwa sababu bado anakushughulikia. Ningependa sana tuamini neno la Mungu na tulishike liwe la upande wetu. Nasi kama tunavyojua, ukipendwa na mtu kama vile mwimbaji aliimba, hakuna mtu apendi kupendwa. Kila mtu si anapenda. Ukinidharau mimi nitafurahi, nikikudharau utanifurahia, nitakuwa rafiki yako? Hapana. Nasi kwa sababu huyu anasema anatupenda, na sisi basi tutafanya aje? Si ni kumpenda zaidi? Huyu anatushughulikia haya mambo yote, na Penda kama mtoto mzuri anavyofanya. Mtoto mzuri huwa anasikiza baba yake, mzazi wake anasema nini, ili aweze kufanya. Hata kama atasikia baba ameniambia niende nichimbe ile shimo, hata kama ninasikia nikiwa mvivu, ninasikia sina nguvu, lakini nitaka sana niende nifanye hiyo, kwa sababu sitaki kukasirisha baba yangu, kwa sababu mimi na baba tu marafiki na sitataka anitume nikose kwenda. Kwa hivyo nasi kama wanawake, watoto wake, ni ya kwamba tuzingatie kufanya jinsi Mungu wetu anavyopenda, ili urafiki huu wetu kutushughulikia iwe nyepesi kwake, kwa sababu anashughulikia mtu mtiifu, anashughulikia mtu anayesikia sauti yake, anashughulikia mtu mwenye anafanya kazi yake. Kwa hivyo pahali unatakiwa ama unaona unaweza fanya, hebu fanya bidii ili Mungu wetu naye anapotazama katika upaja wake anakuona uko pale kanisani unashughulikia jambo hili na hili, uko mahala pale ukiomba, unaomba ni kwa sababu yako, ni kwa sababu ya wanayuni, ni kwa sababu ya mama wa kanisa na hata wachungaji na hata watu wote. Bwana atukuzwe. Unapokuwa ukifanya hiyo kazi, kwa hakika hata huyo Mungu anayetujali vile ataweza kufurahishwa na wewe zaidi. Na kwa hivyo anapofurahi, kama tunavyojua, mtoto mkatili kila wakati anakuwaga na hasara. Bwana atukuzwe. Ni hata kwa mzazi mama, mtoto mkatili ako na hasara, kwa sababu hata akipata kidasi kwanza atapatia huyu, kwa sababu hata pengine huyo mtoto ako na huko side ameenda, lakini ataka we fulani, hebu shika hii kakitu kote kadogo utapata, kwanza utapea huyu. Jameni, situzingatie kumpenda nasi huyu Mungu, situzingatie kufanya mapenzi yake kama vile anavyosema, na ili siku moja hata tukitoka dunia hii tukapata kitu ya kusimamisha mbele yake, na hata zaidi ya yote roho zetu ziwe na ushirika mzuri tukiwa hapa dunia hii, kwa sababu hatutajidanganya kama neno la Mungu linavyosema katika Galatia 6:7-10, ati unachopanda ndicho utakachovuna. Mpandaji hataenda kupanda mahindi agoje ngano kwa sababu ina bei. Bwana atukuzwe. Alipanda mahindi na mahindi hata kama inatoka shilingi 1 ndio ataipata. Kwa hivyo tujue kupanda kwa ufalme huu wa Mungu na njia zote na kazi zetu na mafikira zetu na kuwaziana mambo mazuri, ili tuweze kupanda mambo mema tutakayovuna mambo mazuri itakayokuwa ulinzi wa maisha yetu leo na kuendelea katika ufalme huu wa dunia hii, na hata tukienda mbinguni tukapata kitu ya kusimamisha mbele zake Mungu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo siku ya leo ningewaachia hiyo neno, ni kwa sababu siku ya leo Mungu wetu alipenda niwaletee hiyo neno, na ninawapenda na niwaambie Mungu atazidi kuwaonekania, na ninawaambia kama siku ya kwanza, kwa hakika tunaenda mbali, kwa hakika mambo yetu itakuwa mazuri, kwa hakika tutainuliwa kutoka utukufu huu kwenda mwingine. Kila mtu kama kanisa tutainuliwa na kila mmoja tutabadilishiwa hali ya maisha. Ni kwa sababu vitu hizi zote ziko mikononi mwetu, lakini njia ya kuzipata, wadada na wadugu, njia ya kupata zile mali ni njia hii Mungu anasema. Tusikie neno la Mungu, tusipige transfer, tusiseme ni za watu wa Kongasis, tusiseme ni ya Mutaita, tusiseme ni ya wapi. Tujue ya kwamba Mungu wetu hafanyagi, hachanganyikiwi. Akileta chakula anajua tunahitaji sisi wote, kutoka mchungaji tunahitaji hizo chakula. Na kwa hivyo tusichukue na tufanye kazi kama neno la Mungu linavyofanya. Tukiwa manyumbani, hebu tufanyie Mungu kazi inavyotakikana. Jambo lingine ni hili, mahubiri yetu tutahubiri na vitendo. Bwana atukuzwe. Watu wale wako nje watajua sisi ni wana CFF na matendo yetu. Matendo yetu ikidhorofika, na kuambia Mungu hataonekana katika CFF. Bwana atukuzwe. Matendo yetu ikibadilika, hatutaonekana Kama wale wazazi wetu walioanza hii huduma. Ni kwa sababu tunafanya kazi ya matendo, kutenda mambo mema pahali popote ulipo. Kunena kwetu, tunene vizuri, usinene jambo lisio la ukweli. Sema hata kama itakuwa mbaya namna gani, hebu ujaribu kusema ukweli, sema jinsi inatakikana. Ni kwa sababu ukifanya hivyo Mungu ataonekana na kutakuwa na mabadiliko ya watu wa dunia na watu wa wengine, kutakuwa na mabadiliko. Kwa hivyo hebu tueneze injili yetu na vitendo, kwa sababu matendo ndio itafanya tuenende mbali. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo natumainia kila mmoja, kwa sababu Mungu wetu anatupenda jinsi anavyosema, anatujali. Tunaenda kufanya mambo mazuri na ili nasi tumfurahishe, nasi mambo yetu iweze kubadilika. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tutainuka tu na ili tuimbe chorus moja na ili tumalize ushirika wa siku ya leo, na Bwana atawabariki.